Jengo lenu nataka nijue kama limeangushwa au bado. Bado halijaangushwa. Nimekuja hapa sokoni zaidi ya mara tatu, nasema hili jengo lishushwe. Mara ya kwanza nikaambia andikeni barua kwa rasi, nikaja nikaulizia, mkasema kibali hakijaja, lakini mimi nimejiridhisha. Rasi alituma wataalamu hapa, wakaja wakagua, wakaenda kumwandikia rasi kwamba hili jengo linatakiwa kuvunjwa, ni kweli ni hatarishi. Rasi amewaandikieni barua halmashauri kwamba hili jengo lidondoke toka mwaka jana mwezi wa 8, lakini halmashauri hamjalishusha toka mwaka jana. Nimefuatilia sana hiki kitu, aliwajibu, kopi kwangu ipo. Haya, niambieni kitu gani kinaendelea?
Labda tuifuatilie barua, mimi sijaona hiyo barua, nifuatilie.
Ni wenyewe hamuoni kwamba hili ni hatarishi?
Naliona.
Wewe ndio afisa biashara unayehusika. Hawa wanafanya biashara, jengo limedondoka ghafla, mvua zinanyesha, juzi imetokea tetemeko hapa, lingedondoka hili halijaua watu. Hivi mtajibu nini? Wataalamu kawatuma, kaandika na barua kwamba vunjeni, hamjavunja. Mwezi wa 8 mpaka saizi ni miezi mingapi?
Njema nikifanyia kazi.
Mmefuatilia? Wewe ukiandika barua tu unakaa unaona kabisa watu hapa watakufa.
Mpaka mara mwisho unasema.
Umefuatilia? Make mimi ndio nafuatilia kwamba pale pana shida. Wewe mwenzangu, wewe unachukua ushuru hapa, au tu si wanalipa? Huoni hii hatari? Sasa mimi naomba nitoe maagizo yangu hapa. Sawa, mniandikie ni kwa nini nisiwachukulie hatua kwa kitendo cha kudharau maagizo ya mkuu wa wilaya, lakini pia maagizo kutoka mkoani ya kuvunja hili jengo. Nawapa siku 3 mwe mmeshanijibu.